Unaangalia Njoci TV Online Radio. Online Radio.
Mtazamaji wa Njochi TV, karibu kufata matangazo yetu. Tunakualika kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Njochi TV ni TV ambayo inakuletea habari motomoto kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika jiji la Baraka huko mashariki. Katika matukio yetu leo, tunaenda huko bondeni mwa mto Ruzizi ambako shirika la rahia lina taarifu kutokana na wingi wa wanajeshi kutoka nchi ya Burundi ambao wanavuka mto wa Ruzizi na kupanda kwenye vilima vinavyoinukia tarafa la Uvira. Kidumu Filemon, kiongozi wa shirika la rahia pa Sange, ametaja kwamba tariki 1 mwezi huu wa 7 watu wengi waliokuwa wamevalia uniform wakiwa na silaha nzito nzito wakiwa na star ambao zimeandikwa Umoja wa Afrika wamevuka wengi mto Ruzizi na kupanda vilimani hivyo. Waraia walikwenda kuhalifu majeshi ambao walikuwa karibu na kuwafuata nyuma na kuanza kurushiana risasi. Filemon ametaja kwamba ikiwa serikali haitavalia njuga swala hilo inaweza kuwa hatari kwa raia. M23 ambayo inasumbua mkoa wa Kivu ya Kaskazini inaweza ikapenye na kuwa katika tarafa la Fizi na Uvira ikiwa serikali haitachukua jukumu lake. Kidumu Filemon ametaja yafuatayo kwenye njia ya simu ya Njochi TV.
Asubuhi wa saa 11 na dakika 45 kumepita kikosi kikubwa ambacho kimetokea sehemu za Burundi ambacho kilikuwa kinavaa sare za Burundi na wengine wanaandikwa Union Africaine. Wale walipanda walikuwa wengi ambao hawakupatikana hesabu zao, ambao wamepita katikati ya site ya Sange kwa quartier na Kabere ya pili na Mutarule groupement ya Luberizi. Sehemu ile inaitwa Rwanzo ndiko walienda kupita, na mara tu walienda kuonekana sehemu inaitwa Manamba ni katika groupement ya Kigoma, na wamepita Kahungwe mpaka Kigoma, na wanajeshi wa FARDC walipojua, kwa sababu ilibidi kuwaita wakuu viongozi kwa sehemu zozote zile, na jeshi liliwafata na masasi yalianza pale, mabomu yakapigwa na wale wakajielekeza hadi Butumba. Kile kikundi ambacho ni cha Warundi ambao tumeona ya kwamba ni Warundi, sikujua ya kwamba ni Warundi hao Wanyarwanda, wameingia hadi Butumba. Sisi ni kuambia serikali ya kwamba ifatane na sare kama na hizo, kwa sababu sare kama na hizo tumezituma kwa sehemu zozote zile ambako zinaweza kufanyiziwa utafiti. Wafanye utafiti ili wazungumuze na wao wajue ni sababu gani. Tunaweza tukasema ni Warundi, kumbe inakuwa ni M23 ambayo imetokea kwa ng'ambo za Nord Kivu inakuja kujitokeza kwa sehemu hii, sababu hadi sasa wangali wanapita. Kwa sasa tumesikia wamesikika kwa sehemu inaitwa Muhanga na wamejitokeza kundi kimoja juu ya Mlenge. Ile ni ambayo tuko tunafuatilia, na kwa sasa jeshi liko linafuatiliana na vile vikundi ambavyo vinamiliki silaha kwa sehemu ya Mahangwe. Mahangwe ni katika groupement ya Luberizi, mbele ya Kahanda, mbele kidogo ni Mahangwe. Ile kilima inakuwa kilima mrefu sana ambayo inaanza Rugeje katika groupement ya Kigoma, unavuka tu mtoni Luberizi unafika hadi Kiringe kwa groupement ya Lemera. Ile ndiyo hali ambayo inaenda kuonekana.
Huyo ambayo umetoka kusikiliza ni Filemon, mkuu kiongozi wa shirika la rahia katika jiji la Sange, ambayo ameonyesha namna gani hali ya usalama imekuwa mbovu kutokana na kuvuka kwa wanajeshi yao ambao wanatoka wengi upande wa Burundi. Ifahamike kwamba mwaka uliopita tena wanajeshi wengine kutoka Burundi wamevuka wengi ambao walisusiwa kuwa Imbonerakure. Mpaka sasa wanapambana na makundi mengine yenye kushikilia silaha maeneo ya Lubumba katika sekta ya Itombwe tarafani Fizi, na hivyo kufanya watu wengi kwa makazi yao na vitu vingine kupotea. Mimi ni Lubunga Bakwa wa Njochi TV. Endelea kutufuatilia, endelea kusambaza video zetu, kusubscribe, Na kuwapa wengine ili waendelee kufaidika na kazi zetu. Bye bye, wakati mwingine.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.